Nipe shtundu.
Nipe shtundu. Nipe shtundu.
This time sijaachwa nyuma.
Nipe shtundu. You know, I'm wondering, mbona unawonder, like, kumbe unangoja kusema. What are you doing? What are you thinking about? Anyway.
Sinaangalia kuona kama niko on cue.
Happy New Year.
Nipe shtundu.
Nipe shtundu. Happy New Year.
Happy New Year wanaibada.
Is it happy really? Just what about, you know,
Niko ready kuambia kila msee na vitu tu. Happy New Year.
Huh?
glorious new year, you know?
Yeah.
Why you always happy, happy, happy? Why happy?
A peaceful new year.
Blessed New Year.
Blessed, successful, abundant, you know?
Successful new year. Yeah, I like abundant.
It's heavy. I told someone that I felt, ooh, my mom is the someone.
Will you feel sophisticated?
Yes, I just felt, you know, it's so parceled.
What about just New Year?
What about it?
Mwambie tu mtu New Year.
Imedu?
You're not wishing me anything.
Oh.
Imedu?
I know. Yeah, imedu ama idu.
Si hivyo tu, New Year.
Sawa, new year.
Yeah, New Year.
Dash new year, you can put whatever. Ilikuwa inaitwaje? Prefix. Unataka.
Hey, umejikaza kukumbuka vitu.
Naweza kuwa teacher. Where am I taking all this knowledge?
Anyway.
Don't you feel like unaweza kuwa teacher?
Wow.
Any subject you found easy, like English.
Yeah, I could.
Yeah, it's so easy.
Yeah, I could.
Teachers don't need to go to school.
I could do bio also.
Okay, nilikuwa na find bio plants ni very irrelevant if you asked me.
Mi na regret kutofanya CR.
Not information wise, just I feel like tungeambiwa to choose. Because it was now making bio feel very broad.
Oh. But it is.
If we are only learning about animals,
Plants and animals.
sasa now you see you had to learn both.
Bios and logos.
I found your plants to be a bit complicated because plant iko na vitu mingi mingi.
Yeah, because it's...
Flora and fauna.
Plants were so simple.
That's geo.
Mi na regret.
It was straightforward.
For real.
Na regret kufanya CRE.
Yeah.
Cellulose and I was sikuwa nashikanisha.
Cellulose cell walls.
Yeah, and sijui the way they carry molecules.
Alleles.
Alleles ni genes or something.
Mi na regret tu kutofanya CRE.
Mbona una regret?
Si ningepata A rahisi.
Ah.
Niliingia kwa ujinga tu ati oh sciences, mwanaume lazima sciences.
But sasa hata ingemata.
Mi nilikuwa napenda science, ndio maana nilifanya zote tatu.
Mi sikuwa
Including physics.
Yeah, and then I couldn't drop history and chemistry.
napenda science.
Sikuwa napenda chem.
I liked chem.
I didn't like them.
Bio, I found why. Do you know how I felt about physics? Nilikuwa na feel hao mamodi wanatufunza hawana clue. I felt like physics was too technical to just sit me down and tell me ati nikiconnect battery side nice.
Yeah.
Why are you telling me? Si tufanye.
And also na feel like
Haziko enough.
As in textbook ikusaidii really.
kuna venye like one approach teaching such a subject, like it's venye kwa tufunze it was so textbook, yet wangeku open up to like anakushow hii physics unaiapply aje kwa hii dunia. As anafanya ikue interesting ndo uweze kuelewa hii kitu.
Yes. Yes.
Unajua unaingia physics class already uko na brain block because already you don't know what this guy is telling you.
Like ni kama wakifunza wasee, unakumbuka ile kitu sijui ya displacement.
Dipoles sijui nini. Gani hiyo?
How to calculate something. Ile ya ule msee ati aliingianga kwa bathtub akaform your theory. Why are you teaching that? So you just show us. Like chukua tu mawe urushe kwa cup. Maji ita overflow. Tell us what we are exactly calculating. Are we calculating the overflown water versus the space hii mawe may occupy? Why do we need to know that? Are we finding future? Ama ni juu hatuna theorists. Si, wanaitwa theorists. Au watu wanakuanga
Hapana.
I think
wamesoma sana, au kina Isaac Newton, kina nani.
Upumbavu yetu.
Is it okay? Okay.
Oh. Iko inaingia kwa kichwa.
haitoshei.
Oh.
Too big. Oh, you are the middle head people. You don't feel like wearing them.
No, I just want them to fit.
Do you, Vincent? Do you?
Ni vile niko na kichwa kubwa nilikuwa nimeextend hizo vitu. Nilikuwa kichwa kubwa.
Ni watu wakubwa wakubwa, refu refu.
Shida yetu si mambo na theorist.
Mnapo?
Shida yetu kubwa ni
How many sugars?
Teaspoons or tablespoons?
Teaspoons.
3, please.
You want me to charge it for you?
Please.
Shida.
Wow, I like how we're doing all this in the middle of the pod.
Kuna pod walipika ugali.
Ati?
97 podcast. Walipika sembe pod ikiendelea, wakaita kwa meza. Then wakaanza kuharakisha podcast ndo wakule ugali.
Gosh. Hapo wanasema ati maboy ndo hupenda kula.
Basi ni hao ni maboy watatu.
Huh?
Ni wanaume watatu 97 podcast.
Oh.
Wanaume wanakula. Kuna nyata walijibekia keki. Juu wamekuwa one of the top podcasts, wakajibekia keki na wakadishi yote.
Ah, analo waseuka kwa couch.
Couch, counter, wala wase wafani, wala wase fulani watatu.
Oh. Okay.
As in,
But that's doable.
walipika sembe tu hapo na wakakula.
We should hey, hapana, hiyo ni kuiba idea. Like to prepare a whole meal of our pod.
Pod ikiendelea. Inaweza kuwa kali, inaweza kuwa kali. But mtu anaweza ibea idea sijui. A whole meal.
Afu sasa unahitaji like hizi mics zinaitwa?
Lapel. Ama mic.
Lapel si ni hii hapa mdomo.
Oh.
Hii kadogo tu ya ma reporters.
Oh, nataka hizi mic za kaza nini? Hizi za kuattach hapa hivi, hizi za whatever. Najua unasema mic gani. Za Rode.
Za Rode.
Rode, hizi za Rode, hizi Rode, R-O-D-E, Rode mics.
Oh.
Lakini zile za kuattached to cloth. Nazijua hizo za kuvlog.
Zinaitwa, oh God. Sawa tu. Ati mwaka mpya form.
Mwaka mpya nimesikia mkiongea mambo ya nini ya shule nikakumbuka back to school motherfuckers.
Oh my God, I hate guy. Ile feeling ya back to school ni feeling fulani na dread sana. Guy. That you know kwanga like one of the worst feelings.
Mtu amesahau hadi kuandika. Unajua sasa wamefunga for 2 months kwanza hawa.
We
Wamesahau kuandika hadi. Watoto walicheza wakakosa game za kucheza.
unafika shule uko zero, umereset akili.
Azimia kwambia November walikuwa na psycho, walikuwa na vuruga ima area. By December hapo hivyo walikuwa washaanza kuisha gas. Gas inaisha.
Gas inaisha.
Gas inapungua. Hapo sasa unatupa ushago bila complain.
Pia wazazi wameanza kuchoka, wameanza kuwakalia.
Yeah, hapo unatupa ushago bila complain, unaomba ngoje Christmas ushago.
Wewe.
Kwanza kutupa ushago ilikuwa ngara dadati. Imagine sasa hizi ndio saa ya kurudi kutoka ushago sasa. Mmebebana, yani mmechoka, mmevuta vumbi.
Unakuja unakaa sijui siku mbili tatu ati unaenda shule tena.
By the way, nani aliambia watu lazima waende ushago Christmas ati hiyo wabebane hivyo kila mtu mpaka na pet wenyu?
Sasa ni vibes. Juu wazazi like most of our parents lived Ocha before wakuje Nai. So ndile tu like, acha tuende tuone pia shosho na babu cause hatujakuwa nao mwaka mzima, tuende tuna watoto.
There's a whole year mmekuwa mnaweza fanya hivyo. Kwani Christmas
Hapana, mmekuwa job.
kuna August, kuna nini, kuna watu kuna malive.
Wewe kwanza watu wa Western si mnapanganga hizi maneno zenyu sijui 2 months earlier.
Hata tunaongelelea sasa hawa wenye wazazi wako kwa magari, hata sasa buda unakosa hadi gari ya kurudi.
Lakini pia wengine inakwanga vibes kwenda Ocha kupatana tu na kila ni like a central place ya kupatana na I'd say the whole extended family. Alafu si unajua like the whole Christmas festival inakwanga more about family. So rush.
Mi ngori yangu ni rush. As in there's too much rushing right now bana.
I know.
Sasa imagine sasa timu kuje msettle bado weka mzazi uko na rada kwenda kwa bookshop. Sijui oh uniform.
Sasa unajua sa planning ni muhimu kwa sababu kama unasema wamekaa 2 months or so. Mi ningebuy vitabu za next year tu like immediately mmefunga shule nizieke full stop.
Lakini unajua wazazi wa saizi ni wazazi wa Gen Z wanazoza.
Acha wazoze, acha waumie basi.
Mzazi atakuwa kuiva. Unajua sasa huzi mtu wa hesabu ya kuiva na unataka kitabu na kama kitabu si ya next year.
But unajua na feel tuna making school such a big deal only for you to finish, then it isn't. Do you feel so?
Then uko like, nashanga,
Like kama high school sasa point ya kwenda sijui boarding kwa mtu sijui 4 kwa, what was the point?
Kwanza hiyo
What's the point, Vincent?
mi morning preps me guy.
What was the point, Vincent?
And I think nimeisema hii kitu yote history ya morning prep hapa. Mi I can't count a morning prep. Mi nilisoma like yote because mi nilikuwa na pass out as much as I could try. Mi ilikuwa inafika tu, napata nimezima.
Mornings have never been for me.
Always improductive.
At all, at all.
Hata nakumbuka kampo kwa kujanga tu late.
Wewe.
Kwani ni nini?
Siban.
Sasa unaona hiyo kustandardize wasee, watu hawagetingi kuexplore hivo, like kujijua hivo vile unasema, like if you're more productive at night.
Ulikuwa unakujanga late?
Maybe wase wengine tulikuwa tu tunadhani wana dose dose tu during lessons. Juu concentration span.
Kuna sahi kwa active.
Unacheki kuna mtu hawezi kaa tu ati lessons zenyu zilikuwa 40 minutes. Kuna mtu hawezi kaa tu 40 minutes straight just listening
To physics.
Kumbuka ma double lesson wewe.
Heri hata wa.
Fuck. Afu ni lesson.
Wa.
Hey.
Each subject had a double lesson on a specific day. God.
Alafu bado siku yenyewe mtu ameomba mpaka mwenzake. Sasa ni triple.
Oh my God. I know. Ama wale wa kuchukua PE.
Ameomba hiyo lesson.
Sasa hivyo ndo nasema like mlikuwa mnaeka hivyo finyo mingi juu tumalize tu syllabus.
Mi unajua mi mamode. Mi sijaelewa walimu.
Aki, that's how it feels. Si ndio? Like, hata mi sielewi.
Sijaelewa walimu, walai.
Hakuna kitu hiyo shule imenifanyia. Okay, iko, but see whatever you are preaching. Unajua kama my whole and half life ni more than half my life. Because if I graduated with 22 years, at 22 years, that practically means nimekuwa tu shule for all those years. Like, what is it giving back? Jobbing, unajua kama kampo ungekuwa unamaliza kama umeambiwa, wase wote wenye wamesomea BCom, endeni kwa ofisi ya dean, unaambiwa, try this company, try this company.
Try.
You ain't doing anything.
Mnaambiwa nyinyi mko allotted.
Yes, you've been given like a graduate program to this company.
Allotted.
So vile wewe utadu job huko, it will speak for you. But at least umepewa hiyo chance. You can't just leave me bare.
Ati sawa nimekufunza.
So umegraduate, sawa, it was a vibe, nini?
Haya, enda. It was nice teaching you, bye.
Eating your fees.
Yeah. It was nice doing business with you actually, bye.
Then what? Alafu unapatana na wale watu wa koki wanakwambia, we huku network ukiwa uni. It was not part of the package. Haikuwa imeandikwa mahali.
Networking in uni? How?
Kuna watu walikuwa hivyo, like wanajuana na malek. So hawa malek wanawasukumia.
Wana hook up.
But was that part of what we were coming to do there?
No, no. That's just that's like a 1%
Na pia kujuana.
type of thing.
Yeah.
Ati pia unajua msee,
Because most networking ni unakaa kwa industry mpaka unajuana na wasee poa.
the movers and shakers.
Yes.
Hiyo ndio kitu by that nikwambia ilikuwa inanikatia na wamae.
But unajua
Ati unataka tu 70% student are put in from where?
Majuu hiyo networking ya students iko ina work. Unapata? Unapata ka ile kitu kwa kushow, ile Skulls and Bones. Ile society iko sijui ni Oxford ama sijui ni wapi.
Aha, yeah.
Hiyo kitu imetoa wase wengi wenye wako kwa nini itwagaje hii mambo ya state, ni White House. White House, presidency, nini, B613.
Because they have structure.
Pope. Unapata?
Unacheki hadi tukiwatch movies hizo makampo hizo mavitu ulikuwa unaingia. Ma house. Like You are in alpha house.
Ina determine. Yeah.
That's like your hostel. You carry it along like as a culture. Hadi ukimeet msi wa hiyo uni ama kole unaweza mwambia, I was an alpha.
Unaweza pata job on that level.
Yes.
Pia.
Na Pia uni yenyu, I think you can go back to that university and teach.
Apart from being professional.
I don't know about Kenya universities if it's the same.
Kama mimi kuna lecturers wawili wamesomea KU and now they are teaching us.
But do you become a lecturer by merit ama lazima bado uacquire standards za kukua lec?
Lazima uachieve hizo standards.
Yes, ni kufanya doctorate, alafu ukishafanya thesis, next thing inakuanga sijui nini, alafu lazima uprove your thesis ndio ikuwe theory.
I feel like nikiwatch watch to movie naonanga huko majuu kuna like an understudy. It's like you're being it's like an apprenticeship before you actually do it.
Wako, wako.
Then you get a chance to do it once you are like already in the job.
What they do is, Charlene,
Which makes more sense.
Yeah.
Upata jobs kwa high schools zao. High schools naweza sema yes as a teacher. Labda gym teacher, labda sijui oh, pia
Gym teacher.
Guidance and counseling.
Instructor. Sorry.
Oh.
Guidance and counseling. Hizo vitu hizo offices hizo au hire previous students, alumni mostly. Kwa sababu kuna team, kuna coach wa sijui nini, coach wa nini, coach wa nini. Ni alumni wengi wao. Hizo machuo za majuu.
Because Because I think hata as in countries kama hizi zetu zenye, sometimes I don't blame the government, kwa sababu unajua school ni continuous, but production employment can't be continuous. Kuna a matter of wewe umekaa shule, maybe you've been in uni 4 years, kuna mtu ataka employment 10 years, so automatically there's a block. So what should essentially work basi inafaa kuwa watu wengine hawafai, vitu zingine hufai kuwa umesomea. You should just qualify for them by virtue of umefunzwa na msee mwenye ako good in that field.
Okay. There's also like, okay, naweza relate to like something that has been happening at work. Unapata kuna wase kadhaa wameresign, but then to find people to replace them ni struggle. Unanipata? Same time unasikia pia other places are looking for this and this chef. Same time pia sisi tutatafuta. So me, I'm like, okay, I've been here 2 years. How many new skill have you hired? How many, as in watu wangapi umementor na uka make sure they can do the job? So unapata like many, kuna brain drain a lot mob ina happen Kenya. Wasi wanaenda majuu, wasi wanaenda tu majuu, wasi wengi by the way wanaenda majuu.
'Cause opportunities huko zina make sense.
So unapata kuna deficit fulani ya skill. As much as yes, umefanya hii course na umemaliza, hauna skill yenye ule mse ameenda ako nayo.
That's what nasema.
Unanipata?
Yeah, our schooling system ignored heavily when it came to tertiary learning, like uni. I can't study for 3 years, then I only do 3 months of attachment. I should actually do 2 years of attachment, 1 year of study.
Thank you.
That makes more sense.
Thank you. That even ndio inafaa kuwa.
Because juu hata ukimaliza degree ati uende office work, it's not written anywhere how it is in an office. That's why some people, mtu anapewa task, anashindwa, okay, I'm supposed to do that, because you don't know the functioning of an office.
Watu unaingia tu unapata, hey, okay.
Yeah.
It's weird.
Mse, they should take understudies, ma apprentice.
Yes. You see, 'cause kama hizi za skill, what you are saying, I honestly don't feel like you need to study that. Kama kupika, you get better through, kama si huyu Ramsay was an understudy wa this great, great, you see?
Marco Pierre.
And it works because if you have interest, you have interest. No one can take that away. Like, it's easier than kukaa chini kuanza kusoma ati this dish is prepared like this, this dish.
Yeah.
Practically do it.
Sai tuko na deficit ya machefs.
For sure, for sure.
No, na mi ndo nakwambia, I'm like, okay, sawa, since nimekam hapa hivi, ni wase wangapi umewatrain, umewapea hii skill? Hakuna, hakuna. Sasa wewe unataka wengine watoke wapi? Au wenye wametoka hapa wameenda majuu, si ati wameenda kufill positions zingine. Aya, ukileta wengine hapo watoke kule hoteli, hiyo hoteli ni watu wangapi imetrain?
I hear you. You are nini?
Unanipata?
Churning people out.
So unapata kuna deficit kubwa, wase machefs wengi wanaenda majuu, alafu sasa kuna gap. Unanipata? Na huwezi sema
Between hawa wenye they are just entering the field na experience.
Yes.
There should be watu wa katikati wenye wako semi skilled.
Hakuna watu.
Okay.
Watu wana take up hizi positions zinaachwa.
Yes, za juu. Wow. Do you think maybe it's in all fields?
I don't know, but I feel like all fields should do that.
But it's because they dumb us down. Juu kama watu wengi sahii wamefanya degree, for sure I think the most hiring companies sahii za watu wametoka just from campus ni hizi ma agencies na ma call centers, of which it's time wasting, kwa sababu unanisaidiaje other than giving me salary?
Yeah, by the way.
So ni contracts.
So pia we upati skill ya kitu ulisomea.
Unaenda kufanya kitu ingine.
Damn.
Ndio maana tunanga culture.
Maybe ndio maana hakuna hata professionalism in so many fields.
Hata culture tu basically. Yeah, tunanga si wanga tu, yani tunado vitu for the sake of or for the money.
Yeah.
Kwanza because of money. Me, I don't like people who do things without passion. Just don't do it.
I think we are becoming that place where people don't have passion in Kenya.
Yeah. I honestly believe so.
Hey, passion ni muhimu sana. What?
Passionate people wanaisha.
Unapata tu watu wanafanya kitu just for the sake ndo alipwe juu tu ako job, you know?
Where's the bag? Olzanga, where's the bag, bruv? Where's the bag?
Me, if you pay me or not pay me, I'll give you something perfect, something of my standard.
I need to enjoy what I'm doing.
Kitu mi nitaangalia niseme, "Hey, hii ni kitu yangu," not just something bogus. Me can just do something bogus.
Huku ni money, money.
Na hiyo, sorry to say, ndo corporate culture. But sasa you see the skilled, wanaitangwaje, kuna kwanga na hawa white collar, blue, Vin is in blue collar.
Skills. Kuna skilled, semi skilled and unskilled.
Like, blue collar is not corporate. Okay, they're structuring your jobs basically.
Sijui macollars.
People who do like things that involve their hands, it's easier to notice, vile Vin anasema, when there's a gap, as opposed to umtu unaenda tu unaambiwa, "Oh, hizi documents unafaa tu ujaze hapa na hapa, fungua hii tab, fanya hivi."
Ako kwa computer.
You don't even know why you are doing it. Unadu.
Unadu tu juu ni routine.
Lakini pia ina affect au pia kwa sababu pia angalia the formal sector vile inakaa boga siku hizi.
But I'm saying, like it's harder to recognize.
As in, unajua in an economy it's either you are skilled, semi skilled or unskilled.
Unskilled.
Unanipata?
Yes.
So basically regardless kama ni kitu zenye zinahusu mkono ama zihusu mkono, kama ni hizi ma office jobs, kukikuwa na hiyo upuzi ya watu wana move from kukuwa skilled to semi or to unskilled, itakuwa felt everywhere.
Semi na Yeah, I agree. Nasema tu when it comes to manual skill, it's easier to notice the deficit as opposed to a company setting.
It's not easier.
Juu hiyo ni immediate. Ka hujui kupika, ka hujui kupika, hujui kupika.
Yeah, it's immediate. Yeah, that's the right word.
I can't deal with that because that's my business.
Ni kama hosi, because we are seeing it right now.
Essentially, eh.
Ni maana kuna misdiagnosis, kuna sijui nini, hizo vitu.
Hata kitu ka kuwa doc should be an apprenticeship type of thing.
And also like usikuwe doctor kama hauna passion. Just don't do it, kwa sababu unaendanga unapata kanurse kamekaa hapo hata like she won't take care.
Yeah, she's so uninterested.
Yeah, Alafu ngoja, alafu upate mwingine anachekesha like all the patients.
Uliwatch Nurse Toto?
Akiingia kwa ward kila msee asikia poa ni, eh?
Anza goteana huko tu, eh.
Eh, you know, she's actually invested in the patients.
Yaani buda, oh,
That's why nashangaa Especially hata niseme tu hivi, midwives wenye wako mahosi, it's so bad.
Unanipata?
They just talk to you so mean, and it's even a norm ati ase ukwa tu wa mean. Why?
Eh? Si nilisikia ati ndo like ndo msibembelezwe.
So because
So that you can push harder.
Starting move.
I genuinely feel that's a misconception.
Oh. Imagine Charlene. Kindly push. Charlene, kindly push. Push harder, Charlene.
Let me acha nimweke music.
Francis, atinasto, eh?
Anastoto. Uliona Nurse Toto?
Ah.
Au kuacha Nurse Toto ya Butita? Hiyo series ilikuwa YouTube. Nurse Toto si ndio ina explain kenye unasema. 'Cause ama nurse basically ni ma TikTok queen mbaya.
Oh.
Hawa hawafanya kazi yoyote. Hawa wako TikTok buda. Wako na ma ring light mpaka huko ndani ya yuko ma area. Hawa na TikTok.
Like ndo nasema Vin, unajua kutobembeleza mtu si kuwa mean.
Kuna professionalism.
Okay.
You don't have to be mean and like start telling people, "Wa mama, fanya hivi, fanya," like relax. Dadu tu bado. Whether you're yelling or you're not yelling, you have the option to just be nice.
I think ini reflex inakujanga after maybe kuinteract na very many
pregnant women.
Yeah.
See, but pregnant women all over the world have tantrums. You know?
Oh wow.
Yeah.
Exactly why unafai kuwa feisty.
You shouldn't be feisty back. Are you really helping the situation?
So you're just fighting fire with fire.
Why now?
Huh?
You are the professional here.
So we utakuwa feisty and then may just be here professional. Okay, ma'am.
I can just ignore, like I know what's happening.
I can't push. Okay, sorry.
No, just be like, you really have to push.
You really have to push.
Yeah.
But you see this, it doesn't cut it.
Mnanibamba, unajua amenikumbusha. Actually, happy Kwanzaa everyone. Happy Kwanzaa.
We.
Eh?
Kwanzaa inakuanga when?
Kwanzaa runs from 26th, and that's the Boxing Day people call Boxing Day, to first.
Oh.
Kwanzaa ina leo ndo the celebration.
The last day.
Yeah, leo ndo the celebration. sasa.
Oh, The climax.
Yeah, the climax. Yeah, mmenikumbusha sasa what led to Kwanzaa. Mse kuform Kwanzaa. Wakaita the Watts Riot.
Mahali penye ule polisi alitoa mtu kwa dinga, akamchachishia juu amekata maji. Msa alikuwa anataka kuchukua ile test ya nini? Unanipata?
Alcohol.
Alcohol.
Alcohol. Then the whole neighborhood just went to frenzy for like a few days. Watu kupigana tu na maofisa na whatnot.
Huku ni wapi?
Yes.
These are blacks.
Yeah.
Okay.
So after the Watts riot ndio msa akaamua huyo Maulana Karenga akamwacha sasa ni nini? Ni form kitu yenye ita celebrate mtu mweusi ache kufeel ni kama anapewa short hand of the stick kila saa. So let's celebrate who we really are, because we are not these things which are tumeuziwa huku.
Si tuko na zile values za Kiafrika and what not.
Hey, but gava imeslack hapo hivyo. 'Cause don't you think wanafaa kuwa wanafanya assessment ya watu wanatoka na watu wanapata job?
As in, cause kitu mnasema ni siku moja tu, yani siku moja wamama wako na mimba wanaweza mwa tu kuchachisha tu, wago out tu, wago all out with the professionals. Unalipata?
'Cause unajua vin like daktari anafaa kuwa reassuring. Si kunipigia kelele. I get your point of view. Pia ni hard kudeal na mtu anasumbua na usimsumbue back. But that just makes you
Okay.
Yeah, huyo karao alikuwa anafikiria hivyo sasa akidilda huyo mtu mweusi.
not be in control of a situation.
Like watu ni hard-headed
So let me be hard-headed.
with him.
You can just handcuff someone and leave them talking in the bar.
Yeah.
Unaona, ni kama like vile government offices venye like awase utreat wase.
That's why mko na ile kiwindow ya kati. Yes. Right? For what reason?
Ndo nakwambia, it's not intentional.
Mpaka iko expected to.
Okay, I feel like it's not intentional. Ni ile tu inatokea tu out of like venye kazi iko.
I feel like it's a character they wear every morning they get in those offices.
Yeah, they put on.
Like wako na hiyo armor, you know? They pick up that armor in the morning.
Actually, Charlene, do people think these nyinyi mlikuwa na mamode nickname chuo, si ndio?
Yeah.
Do you think they actually knew their nicknames?
Yeah.
Yeah.
You see? They even lived up to them.
What?
They are aware that you all call them that. So they're living up to the expectation.
Juu mbona uambie sasa hujaleta copy ya ID?
Now imagine we had this teacher. Listen, guy at they live what?
Yeah.
We had this teacher. She had like really, really huge boobs. So alikuwa anaitwa Fresian, like the cow.
Tuzo. Yeah.
What do you mean she used to live up to the name?
Sasa inamaanisha dress code yake ilikuwa kupresent boobs.
Pia, don't you think she would have downplayed the boobs with her dressing?
Yeah, yeah.
In what sense? You can't hide these boobs.
With dressing.
No dressing.
How?
So you dress better.
Ah.
Like even if they are big.
So no, what you mean is aende afunge bandage zikuwe ndogo.
No,
Hapana.
Because either way zingekuwa kubwa.
no. Vin, kuna wamadhuvanga.
Mi semi anazifunua they were just there big.
Juu anazipresent pia.
What do you mean anazipresent, Francie?
How was she dressing? Was she belting up till?
No, she'd wear a skirt and those top two za wamama.
Bas.
Vizuri. Long skirt.
But the boobs be there.
Big boobing, yeah.
It's a booby trap.
Okay, for such, sijui, but I get also what you are saying. Kuna wenye walikuwa named out of character.
Hata huyu mwenye Vini anasema ngoja.
Not necessarily out of appearance.
Let me get Vini.
But unaget kuna pia mwingine alikuwa aitwa Bulbul na alikuwa coach wa rugby. So you get, so like Bulbul, so you go like, oh, Bulbul.
He's huge, huge.
So he knew.
Yeah.
Hata huwa boobs ako anajua tu wa boobs. So ako na tu manini za kupresent boobs. Nguo.
Ah, wewe. Kwani uko unamuona? Why you forcing this narrative?
Mi najua. Najua mimi I realized by them mamode wengi wanajua nickname zao, so wana live up to the expectation.
Unajua nini?
Kama vile watu wa government offices wanajua rep yao ni mbaya, so they live up to the expectation.
Aki wasee.
Saa zingine wanajua lazima nikuwe mkali ndo tusonge.
Nini?
Pia wewe unaingia kwa hiyo industry ukiwa very very
Tusonge wapi?
Wapi?
soft and then unaenda up ukiwa
Hakuna.
Systems zinafaa kuwa zina work.
Si nikifika tu na sina copy ya ID, si uniambie tu chukua copy ya ID.
ni kama kitchens venye pia like it's usually vulgar in the kitchen sana. What would you say about that? Me,
It's vulgar at very many workplaces. Hata watu wa jua kali ukiwapata ati wanafanya fanya vitu zao, of course at times they are being vulgar. Or you mean vulgar in terms of responding to each other?
yeah.
Like it's mean.
Like it's mean, it's kushautiwa. And And just like the language in there. But I get like in the kitchen I interact na like other people.
Alafu unajua kwa kitchen kuna pressure. Mimi nimekujia ID. Pressure ni ya nini? Si nyinyi ndio mnanipea ID, si uniambie tu.
Ka kuna boy fulani nikichukua ID.
Sa unajua ndo wana feel pressure juu ya hii line refu iko hapa.
Na si ni job yako, kwani watu wanakuja ID every other time?
Kuna boy fulani Na unafaa uzoee.
I know, like
Hii ni Huduma Center. Kila morning unapata kumejaa.
na wasi act like ati una produce ya mtu ID on the spot. You are just helping me with documents. You don't have to be mean. Uniambia ati sasa mbona hujafanya ID copy?
Kuna boy alizushiwa ati hana sijui ID ya babake, sijui nini nini ya mamake.
Hey, hadi unashangaa
Hata mimi unajua
And at the end of the day they still applied for the nigga the ID.
sana.
Nini mnapiga kelele kila saa?
unapata shauti ya mtoto. Wewe si nimekuambia uende zile documents. Zinakaa hivi, enda. Na usinisumbue hapa. Uko like, ha?
Unashangaa. Hey, what's up with that vibe?
Si umwambie tu pole pole aelewe, aende.
Thank you.
Umeandika jina kwa kitabu? Unashangaa kulikuwa na kitabu kwa jina.
And then, now you see, now that's the thing.
Sasa wewe ndio umefika.
Hawana mpangilio, then they make it seem like
Sisi ndo tuko na issues.
ni wewe uko operate.
Sisi ndo hatuelewi kenye mnataka.
Yeah.
Tricky, tricky. Na nakwambia sasa hiyo ndio inafanya sasa mtu ana feel kuriot tu.
And also mbona kukuwe na such long queues?
You want a toy?
Sleep.
Why will we have such long queues yet kuna watu hawana jobs?
Thank you.
Na ni gava na unahudumia nani? Wananchi. Hii ni service za wananchi, unafai kuwapea service poa.
That's what we are saying.
These are people who are paying taxes.
But hako huko.
Wase ndo wanalipa. But they wase unawatreat vibaya ndo wanakulipa.
Ni juu huyo mtu ako hiyo job out of what you said.
Out of
Kutafuta job.
Ganji.
Si ati anapenda kuserve the public.
oh.
Because you should really want to serve the public.
Yeah.
Kama
Kama uko in a public, kama ati we ni waiter, then unasema upendi kuassociate na watu. How?
How?
Why are you waiting tables then?
kwanza machief.
Aki, y'all never around.
Machief wakwangi tu.
Where are you people?
Wamachia tu mtu kwa ofisi mtu tu.
Chief, yeah, yuko. La, kuja Friday.
Ah, siwezi tena juu hata mi kuna time nilikuwa nimeenda kutafuta chief and like I had to wait.
Kuja.
Yeah. You always have to wait.
Wonder what a chief is doing.
Yeah, alikuwa.
Sasa kama mtu ana nini, kuna ngori tu ya watoto ama wamama kwa hood, uta na uko wa
And it's not a national holiday.
Tuseme tu ama tuseme tu anakuanga na solve issue mahali.
ukwangi. Hapana. Hapana.
Bruv. Ati ameenda kwa nyumba ya watu.
Hapana.
Si watu watakuja kwa ofisi yake vile wewe umekuja kwa ofisi yake.
That's hivyo watu wanafaa wafanye.
No, anasemanga wewe enda ukuje na mama yako na nini mkuje hapa kesho asubuhi.
Na kona power ya kuita hata maafande.
Si ndio? Si ati ndakuja kwenyu.
Kufanya nini?
Shali ako na power ya kuita afande, kumtuma kwako, akuchukue, akulete.
Signature ya chief utaingoja. Oh my God. Just a signature. And you wonder why. Okay, it makes sense. This is what I'm thinking, eh? I'm relating a chief to poleni na compare na majuu. Ni vile tu na feeling majuu US kuna systems. You see, like a town sheriff, for example. They actually know every town person. That's how ukituma kwa sheriff, it's not a big deal. But chief, unijui, as in,
Na anakuanga.
That the first time hata mi asijui chief ni nani. Hiyo ndo mara ya kwanza, oh, ndo wewe ndo chief. Oh.
no chief, I thank you.
Na sherifu kuanga tu.
Yes, hata mayor. People know the mayor.
No, the mayor no, the sheriff knows people.
Knows people. He knows your house, like your family. Hata ukipatikana kwa ngori, anaweza enda kwa doorstep yenu.
Unafanyanga nini? Apata mtoto wako huko nje anamleta kwa nyumba. Nimepata mtoto wako huko hivyo rada, kwa sawa.
Yes. Ama anakucall. That's how it should be, si ndio?
Yeah.
Si chief ndo mkubwa kwa like police post.
Hey. Yenyewe tumefall so far from the African way.
As in hatujui tu anything.
We are so far off.
Ndo maana maybe before chief kulikuwa na village elders. That made more sense. Juu yeye ako closer to you.
Yeah. But is that applicable right now?
Haiwezi juu tuko kwa in cities. So MCA unafaa kuona juu everyone ama.
Oh, kuna sijui nyumba kumi.
Haina apply wapi?
Lakini watu wa nyumba kumi hawakusaidii na kitu yoyote, ka bado lazima uende kwa chief.
Mi sijai, sijui. Sijui. Mi hata sijuangi nyumba kumi ni kufanya nini?
Chief by the way, mi najua anafaa kuwa anapiga marounds.
Ni watu wa kumi wa nyumba kumi.
Chief anafaa kuwa anapiga marounds, ana identify that hii shop uko ya umse, hii umse, hii building
Jio intel kutoka from wachuuzi.
Exactly.
Haizi pata intel ya wasebi kama tembei.
Exactly. Like, let the people be familiar with you. Such that mtu akikuja kuripot kesi unamuuliza tu, unaishi wapi?
Yeah, and you with them.
I live here at this flat. Oh, okay.
Maybe hiyo ndio ilikuwa idea ya huyo msee alianza kwanza. Cause aliona watu weusi wamechanganikiwa deadly.
Yeah, it feels lost.
Kama kitu ka hiyo ya mtu tu kustopiwa juu ya kuwa drunk inaweza cause nyinyi kugo into haywire riots for days.
Values za kwanza ni
Values za kwanza very ni saba. Ni saba since it's 7 days.
7, eh.
I'm still asking why they chose to theme it in Kiswahili.
Yeah. Sijui hadi mbona mimi pia.
Given that it was Black Americans.
Yeah, because like the idea ni coming back to your roots, you know,
Like, why Swahili?
Yeah.
African.
Ah.
That was the idea.
And like I think Swahili is the widest spoken African language.
Yeah, because of Bantus.
Yeah, because you can't consider English and
Yeah.
No.
Arabic.
And French, hizo hazicount.
You can't we consider Swahili as the primarily spoken language in Africa. So hizo hizi zilikuanga saba. Hizo principles za kwanza. Ya kwanza ilikuwa umoja or unity. Ya pili ni kujichagulia or self determination. Ya tatu ilikuwa ujima or ni, basi ilikuwa hata bado ni ujima.
Ujima.
Ujima means collective work and responsibility.
Ujamaa.
Ujima.
It's ujima.
That's ujima. Then ujamaa.
Aha.
Ujamaa now is cooperative economics. Unanipata? Then kuna nia. Nia was purpose.
Intention.
Yeah. Then 6 was kuumba or creativity. Then today is imani or faith.
Faith. Okay.
So mi naona hiyo ndio ilikuwanga idea yake, cause aliona wenyewe amefall so far off. The same way tuna notice. Tunja tumeanzia hata chuo, tumeenda hosi, tumemove, tumeenda area mob tu kwa hii conversation mob.
Na ni juu hiyo hadi hiyo structure ya kukuwa employed, kusoma ndo kuwa employed. It was not ours. We don't know how it works.
Yeah. Us ilikuwa more of like enda ukae na ule blacksmith mpaka ukue
Apprentice.
Thank you.
a pro blacksmith.
Ujue kama unataka kufanya blacksmith.
Nitakutema kasi yako, itakutema.
Yes.
Itakukataa.
Go enda kwa pottery huko hivyo mpaka uive.
Woodwork. Yes.
Na ilikuwa more hands on.
And that made sense. Hadi healers.
Hands on.
Like hii kitu huko tu unamka unasema, ah, ama naweza kuwa healer. Z. It's more intentional.
Ama si ile ati wewe enda usome udaktari. Nataka daktari kwa familia.
I know, like ni watibu nini?
And you're just there a doctor, unaangalia huyu mgonjwa uko like nigga, chukua tu aspirin na uende.
Kama nilikuwa nataka kufanya theater, mzangu akaniangalia visasa, akaniangalia design, budo nataka kufanya theater nini?
Hiyo nini unataka kufanya?
And you remember what we were talking about tukisema tena again about Maju.
Kai.
University courses, Vin, you can literally study anything. And you'll get to apply it.
Yeah. Yeah.
As in, kama ukienda kwa kitu kama culinary arts, it's not only cooking. Kuna wase wa wine. Kuna wase wa,
Waitwa sommeliers.
Somalia. Somalia.
and that's a whole thing by itself.
Somalia.
Na si ati ukiifanya uko na chances ati za kulose. As in, hawa wachaguangi kitu ya kufanya based on chances za kupata job.
Do.
Kuna job already. Hata ukifanya anthropology, like the people we discovered kwa porn stars.
Yeah. Where porn stars, we are meaning PAWN stars, not PORN, PAWN, porn.
Stars, yeah. Ukifanya literature, you know, kuna wase uchambua tu literature, old literature.
Imagine as in your series ni amazing vini, as in ulikuwa unaniambia hapa hivi kuna wase ubaingi vitu XUK nini nini wanaenda kufanya sijui nini.
Like, that's just your job.
So kwa pawn shops wase wenye kuanga huko hizo area wako na tu vitu unapata watu wako na sijui kitabu sijui ya lini.
Ngoja, na wase wamesomea like pawning.
So they call hao watu wamefanya history na valuation of some kind.
Different aspects. Unajua sasa ukikuja na kitu vini, ukuja na coin, nataka mse ameiva certain history, a certain medieval age or something.
Oh.
Ukuja na kitu yenye ni technical kama nduthi, kama nduthi.
It's anthropology.
Kuna mse anakuja maka na nduthi ya sijui 1970 sijui nini, nduthi ya 18.
People who can do dating, watu fanya kazi kwa museums. They can help you determine value ancient things.
Yeah, of some things. And if something is original or not, or if it's a rare counterfeit, kuna levels to these things.
A rare counterfeit.
Yeah, it was the original ilikuwa destroyed, so there were a few generic ones made. So only the generic ones exist.
So una imagine kama sisi wa Africans, we don't have our history. Like we have, we just don't know of it. So hata ukisema ati usome history, What are your sources other than whatever has already been written?
I think I think ni kutokuwa proud.
And also history yetu haikuangi more of like us, inakuanga more of like the world.
It's pre-colonial, post-colonial, majorly.
Yeah, post-colonial.
Mina feel, eh?
From like kidogo colonial, post-colonial, there's no pre-colonial history proper.
Because pre-colonial ilikuwa past, exactly.
Of which hiyo ndio inafaa kuwa history yetu tunaambiwa before the colonialists came.
Yes, it used to be passed by word of mouth.
Oral literature.
Ile yenye like gukana wakalisha chini, anaandika vitu. Si kuandika, sorry, anawaambia stories.
Kwa moto, kwa fire hivi.
Folktales.
Kwa meka, kwa bonfire, anawachapia rada. Mi na feel basically we are not supposed to read this shit because it's not written. And we can't be told because the ones who are telling died. Unapata? So what we have is we just have to be true to what you're feeling. Unapata? Deep down, wewe unajua by the way hauko comfortable kukua ofe. Deep down unajua, na unajua deep down kuna kitu umekuwa tu ukifanyanga comfortably, but unaonanga ukifanya wasana kawa sasa watakubeba chini. Kama kwa hata na do inaanzanga na shame.
Ama haitaleta do. Oh, yeah.
I want to address the shame, because the shame is the one that keeps you away from who you really are.
Shame comes first.
Ati sasa watu wataniona nikiwa carpenter.
Ewe.
Bro, nimepata IG ya mdem fulani ni carpenter. As in she's so pretty na ana make vitu smart smart. But then the way ameibeba like yes, I'm a carpenter. As ukiona udem tu hivyo dhani ni carpenter. Una get? Even though wasi wanafai kuembrace vitu wanadu. Ataka ni shoemaking. Shoemaking ni kitu poa sana.
But unajua ni society ina dumb down such things. Like we take cobblers.
Shame.
Have you ever watched a movie called The Cobbler?
No, I don't think so.
This it's okay, just a brief story. It's about a cobbler who used to wear people's shoes, apparently. Then one day they got magic. If he wears your shoes, he assumes your character for that short time. He's wearing your shoes. But like sikuwa naona nika watu wanam downgrade kukua cobbler.
He was valued.
It's just what you do. You know, and we need you.
He was valued.
The same way you need a plumber. You can't fix your own sink.
Umesoma The Healer of Souls? Umesoma The Healer of Souls?
No.
It was a short story tukiwa toi of a cobbler who used to like pay our say story akishona viatu. So people used to like gather around his place ya kushona, and they don't know why they are there even sometimes. Wako juu anapiga story mbaya akishona. So msee kuna siku alidisappear tu. Hiyo siku kulikuwa kusad. Wasa wanashangaa ni nini na miss. Kumbe cobbler yuko. Kidogo kidogo cobbler wakati ni search party ikatolewa kutafuta cobbler. Cobbler alipatwa huko kwa forest. Amejihang. Juu alikuwa anawapea riba, but no one was there to hear his real story. Unapata? Nyinyi kwa mnataka kusikia the entertaining stories. Unapata?
Nyinyi mlikuwa mnataka kubambika.
Because his real story is mnafaa kwa mnaleta viatu ashone apate ganji. Unapata?
But no.
Nyinyi mnasikiza riba. Ni kama kwa movie shop wala tuko wamechill tu nje ya movie shop wanapiga riba. But movie shop ina ni do kuraniwa, kulipa electricity. Hii movie shop ina ni do.
Hata mafundi wa nguo.
Ama bei za PS.
Like ase hadi wamepushiwa to ages za ku accept tu ati hiyo kitu wanafanyanga ina do. But they are very important people.
Mafundi wa nguo.
I'm telling you, ujai kwa uko na nguo iko na shida na una access ya
Mimi na guy, mimi niko na hivyo.
Basic need ni basic, clothing ni one of our basic needs.
Yes.
Awase wana facilitate basic needs zetu, na wakifunguka macho watarealize kuna do mob sana na hii basic need. Kama food pia, food iko na do mob. Clothing pia inafaa kuwa do mob. Matailors wanafaa kuacha
Kubebwa vidogo.
Pia hao wanafaa ku like
Kuna niyo shame. Because even umse aliform Kwanzaa aitwa Maulana Karenga, alijiname hivyo, akona jina fulani ya kizungu though. Alijiname Maulana Karenga. Umse alikuwa on to something, unaweza tell out of hivyo vile amepanga hizo vitu. But they had to find a way ya kumdemonize. Unanipata? Ako jela saa hiyo something because of sijui kuchapa madem.
Ako alive bado?
Ako alive na ako jela. Alianza kitu 1966 there about. Unanipata? So mse ako jela, so people are trying to even ridicule the holiday such that Umse mlikuwa mnataka kusema alianza hii kitu ndio saizi anapiga madem, ndio anafanya nini, anabata madem. Unaniget? Hai make sense at the end of the day mkitry kudemonize mtu mwenye anatry kukuwa at least na idea ya way out.
Kuspearhead kitu.
Sisi ni ma problem identifiers rather than solution seekers. We are really active in identifying problems. Unanipata?
Yeah.
Such that even ukijaribu kuambia mtu mweusi, nilikuwa naambia kina Snai hapa hivi kwa pod day moja, ni ngumu hata kupatia watu weusi ati promo, ati vini waambia wase ati leo -6 tunashonea wase nguo free. Anakuambia umetoa wapi hiyo mandate? Wewe umetoa wapi kwanza fabric? Nguo za free nini?
Hii pesa unatengeneza nguo ya free.
Alafu hata tushawashusha tu generally, tushaona hawaezi.
Already unaambiwa ati uko na wash wash, una wash wash.
Mbona unapewa wase nguo free? Mbona usipe hata ma street kids basi? Mbona unapewa wase wanajiweza? Mbona ujanzi? As in they have so many problems to identify, they don't even see the solution they're trying to find.
Unaonanga wasi husema hata like mtu anaweza ana notice mabaya yako, lakini ile mazuri yote umekuwa ukifanya hajai kushow.
Sweep under the rug. Sure.
But that one misstep, one mishap, hai ndio hizo kidole na kupointia.
Ndio maana unasikia kitu kiulizanga, when shit hit the fan, is you still a fan? Hiyo ndio kishida sasa. Sasa unaona hiyo shame inafanya hadi when shit hits the mkulima, ni si fans wa mkulima anymore. Anakaa kama yeye ndo nini mogoroki, amechizi.
'Cause unajua ndo nashanga sahi, like hawa ni key makers of a community.
Nakwambia.
Tailor, plumber, like genuinely
Farmer.
Cobbler.
waki stop kuwork, community itasonga. It means hata we mwenye unatafuta do, uko employed, you have nowhere to use your money on. Because that's why you essentially take back your money.
Apart from on these people.
But sasa unaona tumeadapt hizo sijui niziite corporate ways.
Quick fixes.
Ni wase wana feel like jobs out they are more important than other jobs.
Si nitabuy viatu mpya.
Sasa wewe kama accountant unaenda tu kuhesabu pesa ya mtu, then you feel like your job is better than this tailor or this cobbler.
Thank you. Thank you. Thank you.
Vini sasa yako like unaniambia juu ya cobbler na mimi naweza buy viatu mpya.
Why?
Unajua kuna masijui Air Max sijui what was zatoka next week.
Exactly what I'm saying.
Unajua kuna maizi sijui nani nani zatoka third week, sijui week off sijui nini. As in umsema kama amecram release za viatu juu anajua release viatu za releasiwa. Buda kuna siku yani default settings zikipresiwa hii area tutajua value ya watu wale wenye wana matter really.
Ndio maana unaona for example country kama Nigeria, I'd say fashion is a big deal kwa sababu wameiweka ikuwe part of their culture. Unacheki kama kuvaa hizo vitenge. They've still maintained
Kama
Saizi hata
that.
kuna kuanga na hii festival fulani,
Oshwebi.
Yes.
Oshwebi festival.
No.
like it's like every clan wanakuja kama wamevaa the zao.
Attire zao.
You've seen it?
Yes, yes. Even in villages kuna kwanga na kitu kaa hiyo. Mi nilionanga ya head wrapping.
Oh.
So wamama hizo wrappers, whoever has the best head wrap gets, sasa unakuwa gifted mafood, manini, plantain.
Best.
But it's an active festival. So maybe in another community they do it based on kitenge design.
Mimi na feel ndo gear.
Na unapata hizi nguo zote zinakaa poa.
Hapo ndio universe atakutusukuma.
Very nice, very modern.
Cause nilikuwa naambia tumeingia the Aquarian age but hatujaingia really. Lazima tukue shaken up.
Cause funny enough, unaona huyo fundi wako wa mtaa? Do you know, nilikuja kurealize like fundi wa nguo, you just need to tell them what you want. These people can do anything.
Yeah.
Ikikam ni kushona. Like if you want your clothes to have a certain design, si amesomea, not, and not alone kusomea, probably
Ame
Ako na
alifunzwa
practice.
skill.
alifunzwa na mamake, because kitambo wa mama wengi walikuwa tailors, akaachiwa machine, ama kwao kulikuwa tu na machine, akalearn kutumia. Like hata ukimwambia nataka wide, ukimwonyesha vision ya what you want.
Anaweza work towards it.
Yes, it doesn't matter how local they are.
Kasa hizi imagine Vini, umeona news, umeona kumekuwa na earthquake Japan.
Huo ni msee mdope.
Sijaona.
Yeah, hao wamefungua mwaka na earthquake. Earthquake ya magnitude ya close to 8. Actually, wanasema in the next days kunaweza kuwa na tsunami hiyo area.
Japan.
So imagine society ipigwe na tsunami bro. Unajua mnaanza from zero. Ase watakuwa very very vital to you all. Kumbuka Sayarona.
Where you can't ship shit, you can't travel, you can't do shit.
Right?
You actually realize the local economy needs to work for you, man.
Yeah. Juko home tu.
Hapo sasa ndio kwanza. Hapo ndo tutaanzia. Damn, this nigga knew what he's saying.
Hapo ndio kwanza.
Kwanza.
Ndio utaanzi.
Utaanzia, unanipata? Imagine umse alijua for this to work there needs to be unity, umoja. We need to start from that. We need to like be together in this community, tujue chef anakari community hivi ni backbone wa hii area, umse ana umse. Unaniget?
Umse ana make sure community imevaa. Umse ana make sure community iko na viatu.
Na from unity akasema kuna ya pili ni kujichagulia, self determination, umoja then kujichagulia. Then sasa unaona sasa imekuja automatically. Everyone chooses. May want to cook, may want to be a blacksmith, may want to be a seremala, mi nataka kukua hii, mi nataka kukua hii. Jichagulie. Kutoka hapo ujima, collective work and responsibility. It's our work to make sure hii biz ya mzee isidedi.
Tusaidiane msee.
Tukwe tunabai kani beka.
Tuinuane.
Ndio maana huyo Healer of Souls alinyuria, alijimada, aliona by there hapa hakuna collective work and responsibility. I'm giving too much and getting little.
I'm giving too much and receiving none.
Yeah.
But they, hey.
Then from there akajua ujamaa itakuja, collective cooperative economics. Na tumeongelea bila kujua pia sisi, because tumejua automatically after mtu amechagua, ameanza kuwork kwa hiyo area, it's our work to make sure that area runs, that area is unajua economically stable. Then from there kuna kuwa na nia or purpose. Then kuna kuumba and creativity. Umsa anakuwa unafanya mpaka utailor anataka kuform lines mpya mpya, anaform ma style kali kali, ana vitu zinakuwa deadly, mashef wanakaa na madish.
Kobla kuna viatu mpya, design mpya.
Yes, watu kama wa Kenya.
'Cause ana feel inspired. Ako na hope that people will buy shoes.
And umeisema bila kujua, then the last one, hope, nia, faith.
Was Vin is right. Like unaona hata mzazi.
After nia kuna faith or imani. Now you are hopeful. You're wishing that EBs itafeed mimi, itafeed my generations.
Inasaidia community.
Yeah. I've created a pillar in this community that it's not for me.
Now it's no longer about me nataka do, it's more of like, hii business essential to the community.
Yeah, nisipo make hizi scones ama mkate, wasa watakunywa
I think, yeah.
Watoto wakula.
breakfast.
Ni hiyo system ya shule. Because nilikuambia mse mwingine alikuwa anasema ati the first person who invented education as a system was Rockefeller.
Yeah.
Na Rockefeller alisema system education inafaa kuproduce employees, like people who are already accustomed to a system. So unaona yes, hataki kurun out of hiyo labor.
Alikuwa anataka jeshi.
Because essentially labor ni a factor of production.
Yeah, one of the main factors of production.
You need to make it look attractive. Naweza sema hivyo, ndio maana unaweza pata mzazi like anaweza prefer kusema mtoto wake work bank kuliko mtoto wake ni mechanic.
Yeah.
Na niko like, saa huyu na bank ikifungwa. Unajua mechanic ni mechanic.
Mechanic.
No one can take that away from you. Like if you can repair cars, you can repair cars.
Unapata huu mechanic
Whether uko wapi.
Hata gari
ana make do kuliko mse ati ako kwa bank.
And even if they don't, unajua mi I think watu wanaangalianga lifestyle, cumulative
the value, kuna actually unasema vizuri, kuna kitu unasema ni unasema the value of the skill rather than the price that is attached to it.
attached. Because unaona Mech Vin ni mseasonal. Maybe kuna month atamake hata 50 Gs. Kuna month by the maybe kuko tu mbaya. It's seasonal his work. But skill yake si seasonal.
Yeah.
It doesn't matter kaa
As in
Yeah.
Buru ama Ukambani, anaweza fix gari
Yeah.
tuko society yenye wana value mwenye ana drive gari rather than mwenye anaifix.
kuliko mwenye anaifix. And you wonder what comes first.
Ni mwenye anaifix. Mwenye ana drive bila mwenye ana fix, hata hiyo gari hata itakuwa kitu ya kujichocha nayo.
Kikwama alafu, see that's the end.
Ataenda kukua luxurious wapi? You luxury guy.
It makes sense. School si for everyone. As in hadi hiyo school inafaa value two sectors of life.
Wana value, angalia ule boy wa Kisiangani podcast anaitwa Bashir.
Yeah.
Amesoma mambo ya aeronautical engineering, sio alikuwa anasema hivyo kwa hiyo podcast. Wana value pilots more than mseka huyo. Kwa sababu msee ni important sana. Huyo msee ndo anajua vile hiyo plane na tick. Pilot yeye anaenda tu kushika hiyo kitu aiendeshe yo, and anyone can be taught that. Hata saizi hata tukachukua hata mtoi tumuoneshe cheki unafaa ufanyie kitu hivi. Ni kaa dinga, anyone can drive a car. Literally.
But how many can fix a car?
Hata kuna self-driven.
How many can fix?
Na mbona ushushe huo mtu ako na hiyo fundi wa mjengo?
Buda, nimekuwa nikifikiria nasema ningefanya tu kitu kaa hiyo. Imagine ningekuwa able kujenga nyumba yangu tu.
Like sasa hivi ungekuwa umeenda mjengo kaa 5. You want to tell me huwezi build?
Aya, kaa kuzo wangu pia anakuanga like a mason na anakuanga na macontract sasa za magava huko ocha, ni msi ako na do.
Imagine.
See what we're saying?
Msi ako na do.
Na pia saizi akaamua ati anataka kujenga keja yake, vi unafikiri msata haya mtu?
Na si ati amesoma hiyo kusoma.
Wapi? By the way, ai, hata mingi kwa jua kujenga keja, ai, mdogo mdogo. Kila asubuhi naamka
Tuna downplay.
As in ndo nasema Vin, imagine mtu amemaliza tuseme uni na by now ameenda mjengo kaa 10.
stone by stone, stone by stone.
I assure you mtu anajua kujenga. Because it's practical. Like unaona fundi akiifanya, like anakwambia hapa eka mawe hizi. Huwezi eka hizi juu ya hii. Why would you forget such information? Like mi sijui.
You wouldn't.
It's like we were lied to.
Hii ni ile muscle memory yenye usahau.
Why would you value living in the city as opposed to ocha? Na resources ziko hapa unaweza zipeleka huko.
Na za hapa ni limited.
As per now resources ni maji, electricity na wifi. Na unaweza peleka ocha.
Na hata electricity pia tukiongelea yenye iko hapa, siku hizi kuna blackout man na kutoa timing. So, brav, si ati huku kuko that.
Wait, unajua hadi kuna watu kwa ocha na stream inapita na hawaezi ati tumia hiyo maji kufanya kumake renewable nini.
Energy.
Juu wanajua tu, as in wako tu dumb down, sijui.
Imagine, yeah. Like exposure and what unajua hizi ni vitu like gava inafai kuchukua initiative like kusensitize community cause like
It's the practicality that's being ignored. It's the
And
unafai kupeleka
practicality.
school was not practical.
wasee na rada.
That's the problem. Change.
The practicality is being ignored. The same way hata kwa history ya huu kwanza, mtu wa kwanza, watu wana ignore the practicality. Because hadi ukisearch information ya kwanza unapatanga watu wakitry tu kui debunk. Why are you trying to debunk it rather than practically apply it and see if it works?
Like I
The whole thing of the seven principles and what they stand for. Because kwanza ni mambo, oh, sijui, oh, the first fruits of sijui, oh. Unasa, instead of kusema happy new year, tulikuwa tumeanza tukisema hivyo kwa podcast. Why happy new year? Why? Why happy always?
Tuende hadi kwa film, what I was saying, Vin. There's a day nimekuwa naambia Frankie, how come hakuna mtu ashai think ku make biography ya Jomo Kenyatta as a film? Instead of giving us the same storylines, oh, mseni wa ghetto, sijui anatoka ghetto, kuna crime, kuna, we get it.
Get.
But there's a whole other side to just normal life.
Yeah.
They are creating Nairobi quarter lives from the Nairobi half-life.
As in, yes, yes, yes.
What?
Word. I make sense. Na si Jomo Kenyatta pekee, as in, ni so many people.
So many people.
You can be inspired to just Wangari Maathai. If she's a Nobel Peace Prize winner, mbona hakuna film?
Actually, you've used the right example, eh? The founding father, Jomo
Even
Yes.
Kenyatta.
like stories are like our traditional heroes. Akina Masako, Kinjeketile
Mekatilili.
Kinjekitile. Eh?
Ngwale,
Imagine. Why don't we have...
Big up to Munga.
Mekatilili wa Menza,
Alisemaje nini Munga? Myunje kitire ngware.
Ngware.
Kinjekitile ngwale.
Yeah.
Ni kubaya, ni kubaya.
Is it that tuna think vi basic? Ati script lazima tu ikue.
Mse wa ghetto alipepeta, akapepeta, akapepeta.
Si hate on hizo script. Like na get. But nasema,
Sijui nini mbaya. Like we're not thinking like 2024. Tunafikiria ni kama tuko bado 2015. Unanipata? Na feel ni kama like thinking ya Kenya iko 2015 na dunia iko 2024 sahi. Unanipata? Even with like projects maybe gava zinasema zinataka kufanya, mimi niko like okay sawa. Angalia what the rest of the world is doing. Mega project, like projects too, like kila msee tu ako like wow, okay sawa. Next level shit. Sasa tuko tu like just basic.
Niambie hivyo li
Just basic shit.
Tuko basic.
Tuko tu.
tumestagnate tu.
Na unajua shida ni, unaona hata sisi wenye tuna make hizi observations, it's so hard to make change honestly without funds.
Maganji.
Like tunaishi country yenye kaa hauna do, it's literally impossible to move.
Yeah.
Kaa una do una bo.
It's impossible for you to make change.
Right? Na ifai hata pia kukua hivyo. Kuna resources zinafaa kuwa so basic.
Country yetu ka una do wewe hauna hata kitu unabonga.
Hauna anything, let's be honest.
Uko na ideas tu.
That's why huwezi blame mtu anaenda job alipwe. It's a starting point.
So watoko job solution.
Yes. Don't be stuck in employment.
Try save, try save that shit. Acha kata tu maji, bro. Save your do. Try kwenda kubuild kenye ulikuwa passionate about. Kama ni IT, mi sijui, whatever.
Unafaa ujiulize, by the how do you build your community? What skill do you have to build your community like around you?
Na ni actual building, 'cause si building hiyo mali huko unafanya job hapo una get to do juu una build community, una build dream ya msee mwingine.
Build anything hapo, by the
Unajua hata like kubuild community ina narrow down to like, hey, kuna ule mtoi fulani labda hana fee or maybe unaona tu uniform yake tu iko mbaya tu, atembeanga na uniform mbaya, unaenda tu na mbaya tu uni. Something simple kama hiyo tu.
Ama pia gava, mi na feel sahii imefika point wazazi wengi hawa afford fee.
Hata Vini,
What we are saying, kubalini watu learned in the society wenye hawana job wafunze watu na muwalipe allowances.
Vini, hata ya kubuy uniform tumeona sana. Mi sitaki hiyo. Mi nataka uweze fanya kitu yenye itaweza shona ma uniform. Tuanzie hapo, 'cause kubuy machine, unajua unajua bei ya machine?
Impact is long term.
Sasa kushona ma uniform afu wape free.
For needy students, you create a system whereby someone, you need to assess someone is a needy student and yeah, and you need uniform, you're not able to afford, then
You can pay, you need resources.
Hiyo ni idea.
unanipata itahire hadi a whole group of people, hata kama ni 5 10 people hapo hivo.
Ndo nimekuwa nasema.
By helping that one person, umesaidia even like
Yes.
Other people.
different families, multiple families.
Yes. Umecreate kitu yenye inaweza help community at large.
Mbona msi
Juu mashini ya kushona ni ngapi? Wewe ni mtu wa kushona kiplani pia. Mfanya mambo ya Yes.
Si hata thao 10 uko na machine.
So huyu mtu alienda kufanya, imagine PR alifanya kubuyia tu mtu mmoja uniform inafika hata bob 10. Hiyo PR tu. So angesema tu acha ni buy hii machine, then najua kuna boy wangu by the way kimwambia kitu haizi blunder, atafikiria kama mimi, acha niende ni approach, kutakuwa na unity. Munite. Mseme aya, situe basi thao 5 basi huko wera hata kwa call center pia, toa thao 5 inakuwa 15 Gs. Aya, so tobai sa machine na material. We are somewhere. Itashonewa wapi? Aya, mnaenda kwa shule.
To think the long term too, basically.
Yes. Mnaenda kwa shule mnaambia cheki, tunataka kuweka area hapa ndani ya shule, tuweke machine na msi atakuwa anashonea watu needy.
It's like what you were saying about kuvisit children's home.
It makes sense anymore.
Sasa now why?
It makes sense anymore. Ni ujinga.
In the moment it's okay. Sikatai. But I'm thinking impact wise. Next week hatakuwa na hii shopping yenye umeleta. So what are they supposed to do then?
Yeah. Jumia hiyo place, hiyo place ya kushona Charlene.
I get like na feel help inafaa kuwa impactful.
For example, place ya kushona.
Kama kesho sitakupea food, sifai sahi kukupatia 10 bob ya food.
That's why you had a problem with, that's why you had a problem with Sakaja, because the nigga wasn't building the community with that food program.
Doesn't make sense. Haikuwa long term.
Hai make sense.
Ati haikuwa long term.
As in
Si feel long as in ilishakuwa na loopholes mingi already.
Kawa watu wanakula saa 9, what's the use? Amekuwa njaa hiyo siku yote ndo akule saa 9 juu ni free, ni 5 bob.
Why build a kitchen for schools around the area, yet every school has a kitchen?
Man, fuck that shit. Already you can just upgrade.
You get what I'm saying about impact? A kitchen where ungefanyanga food drives. I remember kitambo kulikuwanga na food drives. Hadi kulikuwa na advert kwa TV ilikuwa inaanza ati, "Mami, mami, nisaidie 5 bob." Do not give that child 5 shillings. Nakumatt ndo walikuwa na collect.
Yeah.
Then monthly they go to schools and give food stuffs za kupika. That does more. If the county had a fund for food, naambie watu tuko na hiyo drive, it's continuous.
Na unajua Charlene,
It's like a GoFundMe. So kids in schools get food cheaply for 5 bob.
the nigga alienda kwanza kujenga majikoni from scratch. Na unaweza upgrade jikoni ziko kwa mashule.
Because why would you do that? That money can do something else.
Na sasa chakula, ufocus on the chakula, si mbwembwe around the chakula.
But unajua hii kitu ni practical sana India.
Hakuna shule ya kanjo haina kitchen. Right?
No, like ime work in India. That's what I'm saying.
Yeah.
I'm saying me probably, okay, me nilikuwa naona ni kitu inaweza work. Okay, sikuwa nimefikiria about the kitchens in schools. But then hizi jikoni, we ka for example Ni Tumaini. Ndio kajuka ni kama mabati tu, like ka
Imagine.
Naona mabati.
makeshift
Why not improve on that? See, it exists
Exactly.
It's just a different way of thinking.
already.
It's just a different nini of thought.
But focus on the food.
Unanipata? Mbona nisi build like a mega kitchen and have trucks deliver food?
But they're getting late.
But now ni ile tu point ya kui make it like
How efficient is delivery?
Vini, already Nairobi.
efficient.
Vini, already Nairobi is a traffic ridden county.
Yes. Yes. Efficiency when it comes to transport, already you cannot rely on it.
On Nairobi.
You can also have like different kitchens in, as in you can have a maybe like a mega kitchen in every locality. Like kuna kitchen ya Umo, kitchen ingine ya wapi, yezo size ya Doni fedha, kitchen ingine hizi pande yenyu.
That's what he's trying. That's what he's trying na bado nakwambia hii system already by us as Kenyans already si not sukwa late generally. So tunaanza ku base on that kufeed watoi wetu. Watachelewa kukula obviously. Na wengine watapata food.
The thing I know about public schools ni kubwa. You can actually find space for a kitchen in each school.
Yeah.
I'm only saying it makes it more efficient. I'm not cheating on the idea. The idea is great. It's the doing. It's the implementation.
The focus is on the wrong things. Mpaka unaanza kuread sasa ni PR. Hata ikuwa food hata sasa.
It's a great idea. Kids can buy food for 5 bob. Why not have a roster of transporting these foodstuffs every morning to every school?
That's workable. And you have a whole morning.
Na wauziwe hiyo 5 bob. The same women umeemploy kwa community, hire them in the school to join the school cooks.
Wapike.
Yeah, that works because you are just adding to an already existing system. It makes it easier. Again, I said, mimi nikiingia tena shule ya Kanjo, I don't immediately think my main problem is food. Decongestion is a problem. There's no way Modi anafunza class iko na watu 60. We are lying.
Siku hizi 60 ni kidogo, wako more than 60 siku hizi.
It means hapo ana do survey, ana move na the 10 or 20 who are listening.
Unajua mi hata mi nakwanga like, hey, this is a public school.
Yeah.
It has so much potential of like expanding but then
Of growth, and that's what I'm saying.
There's so much space.
It's just look at the
it just
There's so much space.
toilets in public schools. As in, they are so bad.
so much space, yeah. So much potential.
Yes. Hata mkitaka class moja ikuwe na 50 streams. Who is stopping you? North, west, north east, north west, north.
Na kujenga two story buildings cause
And it will essentially, it create two peer employment.
Exactly.
You'll need more teachers, more staff.
Hizo shule zote tu zikapandishwa tu magorofa.
Thank you.
Inatosha. Usiguze grao ama anything. Pandisha tu magorofa.
juu hadi mimi nakumbuka nikifunza drama.
Juu hata zinanga. Most go up to 2.
Most.
Shule za gava public. Mingi zao hazinanga ati gorofa.
Mi hizi za Eastlando mi nimeona ziko like just ground floor.
Alafu the field is so big and just dusty.
Hakuna nyasi.
Hata nyasi hakuna.
Guy, niliangalia Busara. Mi nikisomea Busara, there was so much, there was grass. I'd walk like katikati ya nyasi. Tulikuwa tunashika grasshoppers and ladybirds in class 2. Like nyasi ilikuwa ina ile kuku juu almost my height. Sahi nothing, just bare ground.
It's what I'm saying. As in, hatuna intentionality in things we are doing. It starts from our government, from the policies, from the... Alafu hivyo ndo nasema it's so hard to make change kama hauna do. As in, unajua hata sahi ukisema volunteer kwa community, unaje? You are a person expected to be earning, to be fending for yourself. So even if you want to do it, it's practically impossible. Ni vile pia nilikwambia about hawa watu wa period poverty. Doesn't make sense. So mchangishe tu pads kila time. So you make pads affordable. That's the problem here.
And I saw Passaris, kwanza Passaris.
Uzia watu pads 10 bob, not even affordable. Make them free. If we have free condoms, we might as well.
Passaris. Passaris anaenda kuangalia ma footbridge badala ya pene pads.
Kwa choo za madem za kuwa
Pads.
Yes, inafaa kuwa tuna or public schools peleka pads daily na umeziandika GOK.
na pads.
No one will tell you government pads. Because ukiniletea box leo, this thing is monthly. What am I supposed to do next month? Aya, how many people have you reached with one box?
Hakuna impact. You're just like at ile hamster.
No, nimekushow unapata siku hizi ati Mike Sonko alibaia sijui nani huyo uniform juu alitrend. Man, build a whole tailoring place in that school. Unanipata?
Tini dog. Yes, build a tailoring place, I get you. Such that watoi wote wenye hawaezi afford uniform Kuna subsidized
Wapate uniform. Na unajua uzuri nini, Charlene? It's in school such that the teachers know needy students. The students themselves know needy students. You can't go lie and you come from a good family. Tutakudis. Tutakwambia acha ufala, bro. Unanipata?
Yeah. We have a long, long, way to go.
Long way
I don't know.
Anyway, Kwanzaa. Kindly, Kwanzaa.
Kwanzaa.
Spirit of Kwanzaa. Tukue nayo.
So you guys have like resolutions?
Me actually.
I also forgot those. But I don't know, maybe it's like subconsciously you have revolutions.
Yeah.
Resolutions.
We should have revolutions, not resolutions. You're very right. Your mouth is moving. It's true.
Resolutions are short term.
We should revolve and evolve.
Yes, we should be evolving.
Because we are joining a new cycle. Why should you have resolutions?
I'd say maybe goals. I'd say goals rather than maybe resolutions.
Na si feel zinafaa kuwa time bound. Do you feel they should be?
What goals?
Eh.
It's not as rigid as that as it sounds. No.
Oh, Yeah.
Okay, my answer is no. You might want maybe to build a house this year, but then shit might happen next year.
Yeah.
You should just say you want to build a house.
Yeah.
Be
You have a goal.
Yeah, And you're working towards it.
Purpose. Uko na nia.
Uko na nia. Uko na vision. Uko na mahali unaenda. You're not moving blind.
Aki, it's so sad. That hata huwezi.
I hate moving blind.
Hata mimi.
As unaenda tu ujue kenye unadu, unaenda tu.
Mimi kwanza mimi this year nataka kuactualize mambo kadhaa ya kwa yani skilled kabisa.
Ai, uongo.
Yeah, naingia kwa skills. So nataka kuwa mkulima kabisa. Nimekuwa nikipractice na two plants hapa. Sasa nataka kuwa mkulima kabisa.
Unajimas.
Yeah, I want to be a farmer. Mimi by then nikiwaambia solar flare siogopi. Nataka kukua practical. Nataka kurudi bado kwa mantra ya 300 press ups.
You know about the solar flare?
No, I'm just like namwangalia like
Kuna mantra ya 300 press ups a day. I want to go back to it. I had it kitambo, nataka kurudi.
300 press ups a day.
Yeah, 300 press ups a day.
Cheki, solar flare ni nini?
Solar flare inataka ati wanasema inakuja sijui lini, sijui next year ama this year. Itakuwa for 8 months. So kutakuwa na net, wifi, some places kutakuwa na lack of electricity or something. Ina fuck up electromagnetic fields to the earth basically.
Ati what? Ati tutakuwa na net for 8 months?
Yeah.
Probably.
Sasa una pod hivi, tukawa tuna pod tu hivi tunaziweka tu.
What are we doing as humans?
I think this is what God intends, to take us back to default settings. 'Cause
So people like us podcasters nafaa tu tunaenda tunakaa tu base.
Tunapiga
Mnapigia watu story.
Tunaongea.
Wapigia watu story.
Story, yeah.
Wase wanagather, wase wanagather, wase wanagather.
Bas. Default settings. 'Cause lazima Lazima tujirudishe.
Because there is a way.
Hii ni shtundu kweli.
Hii ni studio ya kwanza ya mwaka.
Imepita. What hours are we doing?
Saizi ni king size.
Oh, damn.
Anyway, tunaweza kuwa tuna wrap up though. Tuna wrap up actually. Yeah. Yeah, so Mimi hizo ndo mantras nataka kurudi back to.
New year to all of you.
I want to just be practical. Theory mingi I think tume come from society ya theory ya kuidentify mashida mpaka tunaweza get lost in it. Hata pod nafaa tukue sasa solution based podcast hapa hivi. Unapata? Tuna create solutions rather than kupoint out problems, because everyone is seeing the problem, so what the fuck? So tutakaa
And all we are saying is, if you are rich na by the una ideas, tuko na ideas.
Yeah.
Unaweza tu work with us. Ama tupatie tu hiyo pesa.
I like how you put that.
Yes.
Yeah, because even though mimi nasema shida yetu kubwa ni do.
Na sisi peke yetu.
And we can't ask for money.
Wasanii wengi Kenya, watu wengi skilled Kenya, mechanics nini, they just lack someone to put money them.
Watu wamekwama kwa miserable jobs. It's just your do.
Someone to put money in your dream. So kama
Bank on you, invest in whatever it is you're trying to do.
Na pia ka community mnaweza fanya dreams za wengine zi work.
And also like give back to the community in the littlest ways.
Yes, I agree. There's always a way you can give back.
There's always a way. Kitu tu ndogo tu goes a long way.
I I agree fully. Hata kama unakula mtura, unaweza buy dogi mwitu mtura.
Inshallah. Yeah.
By the way.
Ni hivyo tu.
Yeah, it's just that.
Na msee atakuwa ukimbaia mtura hiyo siku atatake your value. Na pia siku moja atabaia dogi ingine mtura. Na kutakuwa na value ya wasa wanabayanga dogi mtura zikameria mtura.
This is my parting shot. I just thought about this nikishukisha garbage. If si wote tungekuwa tunaeka like garbage plastic peke yake and foodstuffs peke yake, animals hawezi rarua dustbin zetu.
Yes.
Basically they're looking for food.
Yes.
So if we can separate the food stuff waste from waste waste, they won't even touch waste.
Hata ataenda hapo.
Yeah.
Then we can just find a way of like kama flat, mjue vile mtadump hizi vitu design hata dogi kama hapa inaweza dishi na iende.
Na kama kuna farmer near your place, mnampelekea the organic waste kwa compost.
Yes. Oh, it's called organic waste.
Anakujia.
Kwa compost manure. Na some have kubuy fertilizer, some have kupigia huu Zakayo kelele. Fuck Zakayo, man. You need to make yourselves
Hatuwezi pia wekelea kila kitu on the government.
on Zakayo. Man, fuck Zakayo.
Yeah, by the way.
That's what I'm saying.
Yeah,
Yeah.
They have a role to play hatukatai, but huwezi place
Yeah.
Our local economies need to work.
Pia sisi tunakuanga tumelalisha.
mbaya in helping ourselves. Yeah.
Anyway, shukran and inshallah.
Yes.
What was the word, Charlene? What new year? Abundant.
An abundant new year.
Yeah. Yeah.
That's what we are praying for all of you.
Actually, actually God wanasemangaje ase wa nini Bible, God blesses the work of your hands.
A spiritual year. Your hands, yes.
Hiyo ndo abundance.
Yes.
I mean, tukue practical na mikono yetu. I mean, inshallah.
Inshallah.